Kwa hivyo tutahitaji trilioni, sio bilioni ndugu zangu, trilioni 56.4 ili tuweze kugharamia huduma za kijamii na za kimaendeleo kwa mwaka huu wa fedha unaoanzia Julai mosi mpaka Juni mwakani. Ina maana hiyo ndio tunasema tunachukua ile recurrent expenditure pamoja na development expenditure. Serikali inahitaji hizo pesa. Sasa hizo pesa sasa tukagawana, tuzitafuteje? Tunazitafutaje hizo pesa? Tunazitafuta hivyo kama jedwali linavyoonyesha hapa. Ziko ambazo wanatakiwa watafute TRA na ziko ambazo wanatakiwa watafute wenzetu wa idara nyingine za serikali. Sasa huu ni mchanganyiko, lakini ukiangalia TRA zaidi ya asilimia 62 zaidi itabidi kusanywa na TRA. Na TRA bila kuwafahamisha nyie tukaenda pamoja hatutafikia ile lengo. Kwa hiyo mfahamu mzigo tulionao ili tuende pamoja. Sasa hii inaonyesha mchanganuo wa TRA na idara nyingine. Je, TRA peke yake ni kiasi gani? Tunaona ndio lengo la 36. Usia TRA mna malengo, mna malengo. Malengo ya mwaka huu ni trilioni 36.07. Na katika hizo zitazokwenda hazina moja kwa moja ni trilioni 34. Hizi nyingine trilioni 1.14 zitarudi kwenu wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Mosobe Tutoke, ni mfanyabiashara, ninajishughulisha na biashara ya kuuza magodoro eneo la mnara wa Voda Stendi. Nimefurahi sana kwa semina hii kwa namna tunavyoelekezwa mabadiliko ya sheria ya kodi. Kiujumla, binafsi nimeyapokea na kuyaelewa na nimeona ni mabadiliko ya kuja kutusaidia sisi wafanyabiashara ili tuweze kufanya biashara zetu katika mazingira ambayo hayataleta usumbufu baina yetu na watu wa TRA. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wafanyabiashara wenzangu, panapotokea fursa kama hii ya kuitwa ili tuweze kupata kile wadau wetu walichokiandaa, basi tuwe wepesi wa kuitikia, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna faida nyingi za kujifunza. Sisi binafsi tuliohudhuria kwa kweli tumejifunza na tumefaidi mambo mengi.
Twa Zenaida Rwesunga, mimi ni mjasiriamali, nauza samaki wabichi. Ushauri wangu na shauri TRA hivi semina wao wanaziweka moja kwa moja ili kutufundisha sisi na kutufundisha tuelewe sheria za nchi na sheria za na kodi, na tuache kulipa ukwepaji wa kodi ili tuendelee kuizalisha na kuinua Tanzania yetu. Serikali pamoja na TRA waangalie, kwa sababu mimi mfanyabiashara nalipa kodi yangu halali na kodi ya mwenye nyumba. Kwa hiyo natakiwa wawaeleweshe wenye vyumba ili wao wenyewe wachangie kodi zao zinazowahusu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.